Kama utafaulu, elewa hii siri.
Understand this secret. Now, next point, great men do not rule by swords, guns, etc., but rule by their words.
Kipengele kinachofuata, watu wakuu hawatawali kwa fimbo na kwa upanga na bunduki, wanatawala kwa maneno yao.
Great men rule by their words.
Watu wakuu wanatawala kwa maneno yao.
When men come into power,
Wanadamu wanapoingia katika utawala
they are given the word.
wanapewa neno.
For example, you cannot find the president of this country
Kwa mfano, huwezi pata rais wa hii taifa
running, busy in the bush,
ako kwa msitu
looking for thugs.
akitafuta wezi.
But you cannot find the president of this country
Huwezi pata rais wa nchi
with a rod
ako na fimbo rungu
chasing people because it's curfew.
akifukuzana na watu kwa sababu ni kukaa, wanastahili wakae nyumbani.
He uses the word,
Analitumia neno,
and the word that he speaks
na neno analolisema
is implemented.
linawekwa kwa matendo.
So great men rule by their words.
Kwa hivyo watu wakuu utawala kwa maneno yao.
And this is why when Jesus went,
Ndio sababu Yesu alipoenda
he did not leave us with many rungus in the store.
hakutuachia fimbo nyingi katika ghala zetu.
Tipita naenda, lakini nimewaachia hapo rungu, pigeni shetani.
Petro, I'm going and I've left you some.
Hakuongea na wafua chuma
He didn't talk to the blacksmiths
waanze kutengeneza visu.
to start making swords.
For the 4 years Jesus was on earth, 3 years,
Kwa miaka mitatu Yesu alikuwa hapa duniani
preaching 33 years
akihubiri 33 ndiyo.
as Adam, but 3 years in ministry,
Lakini miaka mitatu alizokuwa katika huduma
he gave people the word
aliwapa watu neno, sababu alijua wanastahili kutawala.
because he knew they need to rule. So listen to me, church.
Kwa hivyo nisikilize kanisa,
Great men rule by their words
watu wakuu utawala kwa neno lao, kwa jina la Yesu.
in Jesus' name. And that's why the church has to realize
Na hii ndio sababu kanisa linastahili kuelewa
that we are not ordinary in this nation.
kwamba sisi si watu tofauti katika hili taifa. Yaani sisi si watu wa kawaida katika hili taifa.
We may look strengthless,
Tunaweza onekana hatuna nguvu,
but we carry the power
lakini tunazibeba nguvu
to stop
kuzuia
things that are disturbing the world.
vitu ambavyo vinasumbua ulimwengu katika jina la Yesu.
In Jesus' name. We have the word,
Tunalo neno
and we're going to rule by the same word.
na tutatawala na neno.
Now listen to me, next point. Revival is brought about by what we speak.
Nisikilize kipengele kifuatacho. Uvuvio unaletwa na kile tunanena.
Have you read the book of Ezekiel chapter 37?
Ukisoma kitabu cha Ezekieli 37,
Ezekiel is carried into the spirit realm,
Ezekieli amebebwa katika ulimwengu wa roho
and he showed bones scattered in the valley.
na mifupa imetapakaa kwenye bonde.
And then God is asking, can these bones live?
Na Mungu anamuuliza, je, mifupa hii inaweza kuishi?
And Ezekiel says, you alone know, O God.
Ezekieli anasema, wewe peke yako unajua Mungu.
And what does God speak to Ezekiel?
Basi Mungu anamwambia nini Ezekieli?
Speak to the bones.
Nenea mifupa,
Tell the bones to take their position.
ambia mifupa kuchukua nafasi yao, mfupa juu ya mfupa.
Bone upon bone. And Ezekiel began to prophesy.
Ezekieli akaanza kutabiri.
And as he prophesied to the bones, bones came upon bone.
Alipotabiria mifupa, mifupa ikaja juu ya mifupa.
And then he goes ahead to say,
Alafu anaendelea kusema,
prophesy to the wind
tabiria upepo
that it may fill these bodies.
ujae miili.
And suddenly there rose up a mighty army,
Kwa ghafla kukawa na jeshi kuu,
implying that what we speak can bring revival.
kumaanisha kile tunaongea kinaweza leta uvuvio.
If the church begins to preach the Rhema word of God,
Kanisa likianza kuhubiri neno la moja kwa moja kutoka kwa Mungu,
I tell you the truth, revival shall be there.
na kuambia ukweli, uvuvio utakuwa.
Revival comes by the word of God.
Uvuvio uja kwa neno la Mungu.
It is the same word that created man.
Ni lile lile neno liliumba mwanadamu.
When we speak the word of God, whatever has been missing in man
Tukilinena neno la Mungu, lolote chochote kimekuwa kinakosa kwa mwanadamu kinarejeshwa kwa mwanadamu.
is restored into man. Whatever has been missing in the world, it shall be restored into the world.
Chochote kimekuwa kinakosa ulimwengu kitarejeshwa duniani.
Whatever has been missing in families, it shall be restored in families.
Chochote kimekuwa kinakosea kitarejeshwa kwa jamii.
Whatever has been missing in the churches, it shall be restored in the church.
Chochote kimekosea kwa kanisa kitarejeshwa kwa makanisa.
Only if we speak the word, then I tell you, revival shall be there.
Kama tutasema neno, mimi nakwambia uvuvio utakuwa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Every time God wants to bring revival, he sends his word.
Kila wakati Mungu anataka kuleta uvuvio, anatuma neno lake kutoka kwa kitabu cha Mwanzo mpaka uvuvio, mpaka Ufunuo.
From the book of Genesis to the book of Revelation. Every time there was a dark time, what God sent was his word.
Kila wakati kulikuwa na wakati wa giza, kile Mungu alituma neno lake,
And things that were messy
vitu ambavyo vilikuwa havina mpangilio viliweza kurekebishwa,
were repaired, and they were operated in the right order.
vikafanya kazi kwa njia nzuri.
The word of God brings revival.
Neno la Mungu linaleta uvuvio.
And Joshua is being told, speak the word.
Na Yoshua anaambiwa sema neno,
Don't allow your mouth to speak other things.
usiruhusu kinywa chako kunyamaza, endelea kusema neno, na mradi unasema neno, ufanisi ni wako Yoshua.
Keep on speaking the word. And as long as you speak the word, success is yours, Joshua. Next point, you can abort your destiny by what you speak.
Inayofuata ni kwamba unaweza avya mimba ya hatima yako kwa kile unachokisema.
In the book of Numbers 14:28,
Katika Hesabu 14:28,
God listened to how the children of Israel were speaking.
Mungu alisikiliza vile wana wa Israeli walikuwa wanaongea.
And they were speaking badly.
Walikuwa wanaongea vibaya.
They were saying, Moses, you brought us here to die.
Walikuwa wanasema, Musa umetuleta hapa kufa.
They were glorifying the people that were living in the land of Canaan.
Wakawa wanatukuza watu waliokuwa wanaishi katika nchi ya Kanaani.
They said, we saw the giants.
Wakasema tuliona majitu.
They are people of Anak.
Wao ni wana wa Anak, ni watu wakuu,
They are great people. They destroy anybody trying to go there.
wanaangamiza kila mtu anaenda huko.
And when we were there, we were too small to fight those giants.
Na tulipokuwa huko tulikuwa wadogo sana kupigana nao,
And we cannot go there, Moses.
na hatuwezi enda huko Musa.
And the Bible says that night people cried
Biblia inasema usiku wa watu walilia.
as though the Holy Ghost had come down
Ungedhani Roho Mtakatifu ameshuka
to cause people to groan in the spirit.
kufanya watu waugue katika roho, lakini watu walikuwa wanalia kwa uoga,
But people were crying in fear. And they spoke badly against God and Moses.
wakaongea vibaya kuhusu Mungu Mwenyezi, wakasema hatutafaulu.
They said, we cannot make it. And the Lord said, assuredly as I have heard you,
Bwana akasema kama vile nimevisikia, mkisema itakuwa hivyo kweli.
it shall be so to you. So what you speak can abort
Kwa hivyo kile unanena kinaweza avya,
your destiny.
kinaweza toa, kinaweza haribu hatima yako.
If God wants you to live a certain kind of life,
Kama Mungu anataka uishi maisha aina fulani
and you're busy speaking about a different life,
na wewe unaongea maisha tofauti,
then you are aborting that good life.
basi wewe unatupa nje maisha hayo mazuri.
And that's why when there is a problem,
Ndio sababu kukiwa na shida
we don't pay our attention much on the problem,
tusipeane sana mawazo yetu kwa shida,
or that we end up speaking the problem
ili kwamba kila wakati ni kuongea shida na sio suluhisho.
and not the solution. Even some of our prayers are full of problem prayer.
Hata mojawapo ya maombi yetu yamejaa shida.
People go to God and they don't pray solutions.
Watu wanaenda kwa Mungu na waombi suluhisho,
They are there praying the problem.
wako pale wanaomba shida,
They are there crying, God, I'm dying.
wanalia Mungu na kufa.
They are not saying, God, your word says, it is written, I shall live and not die and glorify and declare the greatness of God.
Hawasemi wewe Mungu unaokoa. Imeandikwa Kwa nitaishi na sitakufa. Sitakufa, nitaishi nitangaze wema wa Mungu.
They are not saying by the stripes of Jesus we are healed.
Hawasemi kwa mapigo ya Yesu tulipona.
They are saying how things will kill them.
Wanasema vile vitu vitawaua.
They are saying how poverty will destroy them.
Wanasema vile umaskini utawaangamiza.
We should speak according to the word.
Tunene kulingana na neno.
And when we speak according to the word, I tell you the truth, God is going to give us that destiny in Jesus' mighty name.
Na tukisema neno na kuambia ukweli, Mungu anaenda kutupa hiyo hatima katika jina kuu la Yesu.
Our next point, evil men
Inayofuata ni kwamba watu waovu
put the land in bondage by their words.
wanaweka nchi katika ufungwa kwa maneno yao.
We are able to liberate by our words too.
Nasi tunaweza fungua nchi kwa maneno yetu.
When the enemy wants to put the world in bondage,
Wakati adui anataka kuweka ulimwengu kwa ufungwa,
he raises the satanic priesthood,
anainua ukuhani wa kishetani na wanaanza kunena maneno
and they begin to speak words, and they put families in bondage.
na wanaweka jamii katika ufungwa.
A man can put his entire family in bondage.
Mtu anaweza weka jamii yake yote kwa utumwa.
They are people, they are the heads of the clans.
Kuna watu ndio wakuu wa mbari, ni waovu,
They are evil, and people are subjecting themselves to them.
na watu wameinama chini yao.
Somebody is the chairman of the clan.
Mtu sasa ndio msimamizi wa mbari.
He consults witches, and he subjects the whole clan
Yeye huenda kwa wachawi na anaweka mbari ile yote kwa uchawi,
to witchcraft. And then people are going there.
na watu wanaenda kwake, na huyu mtu anatuongelea,
And this man speaks for us, but he's putting the entire land in bondage.
lakini anaweka ile nchi yote katika utumwa.
And therefore there are people who were there before we were there.
Na kwa hivyo kuna watu waliokuwepo kabla tuwe,
They went to the altars of witchcraft.
walienda kwa madhabahu ya uchawi, wakasimamisha hiyo madhabahu, wakanena maneno fulani kwa hiyo madhabahu,
They erected those altars. And they spoke some words on those altars. And said, let this family suffer.
wakasema acha hizi jamii ziteseke, wacha hii nchi iteseke.
Let this land suffer. And when we were born, we carry the repercussions
Na tulipozaliwa sasa sisi tunabeba matokeo ya maneno walionena, na labda hatujui,
of what they spoke. And we may not be aware. We find we are living in sufferings because of what they spoke.
tunajipata tunaishi katika mateso kwa sababu ya kile walinena.
And listen to me, church.
Lakini sikiliza kanisa, tunaweza inuka na tufungue ulimwengu kwa kusema sawa katika jina la Yesu.
We can rise up and liberate the same word by speaking rightly in the name of Jesus. If you read the book of Genesis, chapter 49, if you read verse 3, Jacob is putting Reuben in bondage.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo 49, ukisoma mstari wa 3, Yakobo anaweka Rubeni katika utumwa.
But I want to tell you, if you read the book of Deuteronomy, Moses, a man of God, realized Reuben was suffering.
Lakini nataka nikwambie, ukisoma Kumbukumbu la Torati, Musa mtu wa Mungu aligundua Rubeni alikuwa anateseka.
The tribe of Reuben was becoming smaller and the people becoming fewer and fewer.
Kabila la Rubeni lilikuwa linaendelea kuwa dogo na watu wake wachache wachache.
And he realized it is because of ancestral utterance
Akagundua ni kwa sababu ya matamshi ya kizazi yaliyofanywa na Yakobo yakaleta
that was made by Jacob that brought about the problems that Reuben was now facing.
shida ambazo Rubeni sasa alikuwa anakumbana nazo.
And this man Moses stood up to speak.
Na huyu mtu Musa akasimama na kusema, akasema, Rubeni, wacha Rubeni aishi na asife, na watu wake wasiwe wachache.
And he said, Reuben, let Reuben live and not die, and let not his descendants be few. He spoke the words to counter the negative words in the name of Jesus Christ.
Alinena maneno kukabiliana na maneno kinyume katika jina la Yesu.
And wherever you are, maybe people spoke words against you.
Popote ulipo, watu labda walinena maneno kinyume nao, wazazi wa kitambo walikuweka kwa utumwa, labda laana zilinenwa kinyume nao na kizazi chako, na kutangazia, unaweza tumia neno la Mungu aishie kuvunja nguvu ya laana iliyonenwa kinyume nao katika jina la Yesu.
The forefathers put you in bondage. Maybe curses were spoken against you by your forefathers. I declare to you, you can use the word of the living God to break the power of the curse that was spoken against you in the name of Jesus. Because words
Sababu maneno yanaweza kuleta chini, maneno yanaweza kuinua.
can bring you down. Words can raise you up. And this is why when Jacob appeared before Isaac, the words of Isaac prepared something special for a man called Jacob.
Na hii ndio sababu wakati Yakobo alitokea mbele ya Isaka, maneno ya Isaka yaliandaa kitu maalum kwa mtu anaitwa
And when Esau came later and he wanted the blessing, what Isaac said, that you shall be a servant to your brother.
Esau alipokuja baadaye akataka baraka, kile Isaka alisema kwamba utakuwa mtumishi wa ndugu yako.
Your brother is a ruler over you.
Ndugu yako tayari ni mtawala juu yako.
And the words Jacob spoke brought Esau down.
Maneno Yakobo alisema yalishusha Esau.
For sure he became a servant.
Kwa kweli akawa mtumishi.
But we are here to declare
Lakini tuko hapa